Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Chaka. Kwa upande wako wewe tayari ushafanya ngoma na wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri worldwide na msanii kama Macvoice ambaye watu walikuwa wanamuona kama promising talented artist ambaye anafanya vizuri ameonekana akiperform kwenye Chaka to Chaka. Upande wako ukiwa kama the GOAT producer sasa hivi unavyojiita, una maoni gani juu ya hili?
Sijajua plani na the way ye plan zake, sijaongea na Macvoice muda mrefu, so kusema kweli kuhusu Macvoice siwezi kusema chochote cause I don't know anything. Siwezi kuwa mnafiki, siwezi kusema imekuwaje au imekuwa vipi, sijui plan yake, sijui plan ya management yake na timu yake. So yeah,
Ili uwe GOAT of all time kwenye music, nini ambacho nini unaambia sasa producer ambao wanakuja kuja kwenye game?
piga mawe, Wapige mawe, Hamna muda wa kupoteza, piga mawe, tengeneza hiti nyingi, make sure unakuwa creative, make sure unakuwa ni producer ambaye upo consistent day after day.
Wapige mawe. Wapi ambapo unawazidi labda unaona kuna gap?
Mimi siwazidi kitu, mimi nachozidi watu ni kupiga mawe.
What you make sure umekifanya ili producer mwingine asifanye kama Zombie?
Ambacho nimekosea mimi?
Ambacho unakifanya, yani kinachokufanya kuwa Zombie kama Zombie, upekee wako ni nini?
Huo ni Mungu sasa, kipaji changu Mungu kanitengeneza tofauti na ubora wangu mimi. Kuna producer mwingine ana ubora wake, kila mtu ana ubora wake. Kwenye industry itakufika time atakuja mwingine ata play part yake kutoa game yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, ukiangalia tayari umeshatoa hiti nyingi zilizofanya vizuri sana. Labda kutokana na hiti ambazo unazitoa wewe ndo producer wa kwanza kupeleka ngoma kama Komasava worldwide. Kuna producer yote ambaye aliwahi kukufuata Zombie, nipe siri bahati ya kufanya vizuri kama hivyo?
No, wanakuja wengi. Mimi niko Pluto all the time, wanakuja wanajifunza. Wao hawezi kusema but they are coming, wanakuja, tunafundishana by the way. Tunashirikiana. Yeah, kwa mimi na appreciate kila producer ambaye yupo kwenye industry ya Tanzania cause naamini wana play part kubwa kufanya muziki wetu utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi kama producer pia na play part yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Producer yoyote yule ambaye anatokea East Africa akija studio kwangu kufanya kazi free, anafanya kila kitu for free, kila kitu anafanya, akitaka kuelekezwa, akitaka plugins, akitaka sample, akitaka idea, akitaka knowledge, anything anapata.
Okay, S2kizzy, tumeona hivi karibuni kuna msanii huko Ghana amelalamika na kurudisha fedha ambayo alikuwa amelipwa kwa ajili ya ile birthday party ya yule bilionea kule Ghana. Na Diamond aliperform pamoja na Davido, walilipwa kiasi kikubwa, walilipa BB, lakini yule alipewa kwenye milioni something, milioni 500. Akakataa na kuirudisha, akasema yeye anaona kama hapewi hadhi ya kule Ghana, wanapewa hadhi wasanii kutoka nje ya taifa la Ghana. Kwako wewe, piki yako ni ipi juu ya hili swala la Diamond na Davido kulipwa hela nyingi alafu msanii kutoka nchi husika analipwa hela ndogo?
No, haijalishi unatokea wapi, haijalishi unafanya unakaa wapi. Piga kazi, tia mawe, ukiwa msanii mkubwa utalipwa pesa unaostahili kulipwa. Diamond is big enough. So that's why amelipwa ile hela. Kwa kila mtu analipwa kutokana na ujira, kutokana na wewe ukubwa wako ulivyo.
Diamond ni mkubwa kuliko Davido?
So ukiwa mkubwa utalipwa kikubwa, ukiwa mdogo utalipwa kidogo. So walizike na ambacho wanakipata.
Kwa sasa hivi unatuaminisha kwamba Diamond Platnumz ni mkubwa kuzidi Davido, cause Diamond kwa tetesi zinavyoendelea kwamba Diamond ana 6B but Davido ana 5B.
Sijaelewa unaongelea ukubwa kwenye nini?
Yani
Yani ile walitoa takwimu za pesa ambazo wamelipwa kwenye zile shows.
Fedha.
Davido amelipwa kidogo kuliko Diamond.
Takwimu sijaziona.
This proves ina prove alishare kuna watu pia ambao pia yeah.
Sijaziona. Nikiziona sina uhakika nazo.
Okay.
Cause nowadays kila mtu anashare kila kitu anachokiamini.
Aha.
But Diamond is so big, bro.
Okay.
He's done too many things, bro.
Yeah.
Okay, reaction yako kuona watu kutoka nchini Ghana wanaimba Komasava, wanaimba kabisa mwanzo mwisho na beng nayo, kama producer ambaye umesimamia mchongo mzima mpaka inasimama, ulijisikiaje?
That's a global anthem. So nowadays it's normal. We take it normal.
What you proud for?
Siku hizi tunachukulia kawaida cause tunatengeneza it. And by the way, we coming with another smash.
Okay. Big times now.
Tutegemee Grammy, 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 Grammy.
Gotta wait for that.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.